Tuko vizuri? Yeah, nashukuru Mwenyezi Mungu tuko mjini.
Uko sawa sawa?
Nashukuru tuko mia.
Eh?
Mia.
Ndugu yake na Abdallah Mwenye Mkuu.
Eh?
Abdallah Mwenye
Yule muuni wa jana, mimi sio ndugu yangu.
Mwamuzi bwana.
Muuni tule mbabaishaji yule.
Ulimuonaje mchezo wa Yanga na Namungo kwanza uliuonaje? Young Africans.
Zulma.
Nani kazulumiwa?
Namungo. Wamezulumiwa jana. Wazi kabisa ni dhuluma hali ya juu imefanyika jana. Na katika mpira haifai kabisa, sio vitu vizuri vile. Ila kwenye nchi hii kwa Yanga mambo haya sisi tushazoea. Ambao tunaojua Yanga ndani ya miaka 6 hii 7 kuja huku juu. 6 kuja huku juu. Tushazoea mambo yale yani. Mimi simu yote anachukua ubingwa yani mikato ndo kama ile uliyoiona jana hiyo. Refa anafanya maamuzi ya kipuuzi kama vile timu watu wanajiandaa wanapata hasara wanaumia. Wao huko wanacheka. Mtu mmoja tu anakuja kuharibu mchezo.
Neno lako kwenda kwa viongozi ambao wanasimamia mpira wa miguu hapa nchini kwetu Tanzania kutokana na kile ambacho kimekuwa kikifanyika mara kwa mara na waamuzi wetu.
Waamuzi wetu wanatuharibia mpira nchi hii. Waamuzi wa nchi hii wanatuharibia mpira. Na mimi niliwahi kusema siku za nyuma, kuna genge fulani la wauni limeingia kwenye mpira wa nchi hii, ndio wanaoharibu mpira. Hata hao viongozi sasa hata ukiwaambia utawaambia nini? Kwanza watu wenyewe wanakuja kwenye mipango hii ya football hawana elimu, standard 7 bwana, form 4 failure, wanaingia huko. Hata tafsiri ile halisi ya sheria 17 zile za mpira watu hawazijui. Wako ambao wanafanya makusudi kwa njia zao na mipango yao ya kupewa pesa, na kuna wengine unaona kabisa huyu kashindwa kutafsiri sheria bwana. Wapo, lakini mwenye mkuu jana kafanya tu kwa sababu ya tamaa yake na pesa labda alizopewa alizoahidiwa, ndio ile akatoa maamuzi yake. Wewe huwezi kukataa penalty halali huku dakika 2 na kutoa penalty huku ambayo sio. Kwamba yani inaongopa haikuwa hivyo au
Makosa ya kibinadamu.
Hakuna ile makusudi. Yako mambo ambayo mtu anaweza akafanya ukaona kabisa ukakosea. Ameathirika maybe hajaona. Ukiangalia mazingira iko mbali, kitu kimetokea, watu wamempa mgongo hajaona. Unaweza usimlaumu. Lakini jambo unaliona hivi. Yule jamaa akashikwa na watu wawili huko, wamemshika huku mmoja mwingine mpaka mguu kaguswa chini kadondoka ndani ya box. Unasema hapana, afu kule unasema twende pale. Si makusudi yale. Yale makusudi ameamua tu yeye kwa tamaa, kwa mambo yake mwenyewe binafsi. Wanatuharibia mpira, hatuwezi kusogea. Na ndio maana kila siku ndugu zetu wanaishia point 8 international. Hawavuki hapo.
Inachagizwa na hili?
Sasa kama huku unabebwa kule kuna longolongo, ndio matokeo yake wanatafuta goli moja papachi papachi hapa dakika 90. Wanatafuta goli moja ulipati. Ndio inasababishwa na vitu kama vile. Umeelewa?
Mtani wako umemsikia huko?
Kwamba
anakuambia hata msimu huu mnyama akasema bungo.
Mara ya kwanza mimi ndani ya miaka 5. Mimi ndo mara ya kwanza nipata point 5. Mara ya kwanza. Tena kuna eneo sisi tumefeli, unajua kabisa kuna sehemu sisi tufelisha. Umeelewa?
Ndio. Namna ambavyo walivyocheza Young Africans katika mchezo ule umewaonaje yani?
Jana hawakucheza vizuri. To be honest. Jana hawakucheza vizuri. Performance yao ilikuwa chini sana. Na kama maana yake kwa ilivyo jana, maana yake wasingepata ile penalty. Labda ingekuwa suluhu au refaria angesema bwana asimamie 17 zile ipasavyo. Yaani maana yake jana mzee alikuwa anaumbuka na angukia pua kwa mpira ulivyoisha na performance yao jana. Yaani kama refari angesimama hivi akasimamia zile 17 zenyewe za football, yaani maana yake wazee wazima jana walikuwa wanaangukia pua, wasingepata matokeo.
Ndio.
Yes.
Ali Mnyama Simba baadaye anashinda kwa ushindi wa bao 2. Namna ambavyo alivyokitazama kikosi Suleiman Mwalimu unamzungumziaje?
Mimi simzungumzii Suleiman Mwalimu, mimi nazungumzia kikosi in general. Nazungumzia timu kama timu. Tunaenda kidogo kidogo kuimarika. Kidogo kidogo tunakwenda kuimarika kwa sababu jana ilikuwa imefikia kipindi na angalia ndio Dodoma wale nani wako vibaya, lakini mara nyingi si waga wanatusumbuaga wale wao watakapokuwa waga wanatuaga kamasi. Lakini jana nimeona kila idara sisi tulikuwa tumefanyaje, tumewakamata kila sehemu tulikuwa tumewashika. Na timu yetu si imecheza vizuri kama nilivyokuambia awali, tunaendea kuimarika kidogo kidogo. Na last week kama sikosei, niliuliza nikasema sisi tunakwenda kama tutakwenda hivi na tukacheza mechi nyingine inayokuja ina Dodoma kwa kiwango kile, yani kwenye dabi tutaona kitapigika.
Kwa kumaanisha nini?
Yani kama refa atakuwa ngoja. Kama refari hatakuwa Kayoko, hatakuwa Ndayiragije, hatakuwa Ushe wa jana nani Abdalla mwenye mkuu. Kama watakuwa hao, Kama sio wao basi mpira utapigwa.
Sasa Simba mnataka refali gani?
Si tuwekee mtu ambaye anajua kutafsiri sheria tu. Azisimamie sheria 17 za mpira basi. Hatutaki kingine chochote sisi. Yaani tumpate mtu mwenye kutafsiri sheria zile ipasavyo. Azisimamie. Basi, lakini akija mtu ana vitu behind the scene huku, ndo kama yale ile siku unakumbuka Kibu Denis alicheza faulo mbili za wazi ndani ya box. Refa ajifanya haoni anakimbia yani.
Dabi ya safari hii mnaelekea kule visiwani Zanzibar.
Sasa hii tunakwenda kucheza ina mimi niliuliza nikakwambia ni watu watapiga pia kelele hapa, lakini jana Boimanda anahojiwa na mpaka anakasirika yani. Anasema hata haeleweki yani. Sababu watu waambia hizi kanuni mnazosema si ndio hizi ambazo mtuambia msimu uliokwisha tusitumie moja tu, ziko nyingi za kufata. Sasa hii mbona ziko nyingi hapa chini na mnatuambia tusimame na hii moja, kwa Boimanda anakasirika. Oh, tusimamie hivyo ndio ishakuwa hivyo. Akaambia bwana, hii leo imetokea huku, ujiandae siku nyingine pia uje na maneno haya haya, kwa sababu huu ni mpira na tupo kila siku na hii ni rotation. Leo unasema maneno haya, kesho utakuja kutokeza kama hili, usije ukatuambia haya ambao uliyasema mwaka jana. Maana mwaka jana umeyakataa, saa hizi hapa. Sisi tutakwenda Zanzibar, tutakwenda kucheza, wala haina shida. Kwa sababu wao si washasema.
Wanakuambia mnaelekea Guantanamo.
Sawa, kwa sababu msemaji si aliwahi kusema kabla hata mamlaka haijatoa maelekezo.
Kwani kuna tabu? Kwani kuna tabu?
Pana tabu ukija kwenye utaratibu na sheria. Huwezi kuzungumza msemaji wa klabu kabla bodi au watu wanaohusika na mchezo halisi, mchezo wenyewe wale wanaosimamia mchezo hawajatoa tamko. Unakuja kusema wewe. Alafu wao wanakuja nyuma yako wanakuja kusema kile ulichokisema wewe. What does it mean? Maana yake nini?
Taarifa
Si kuna yani kipo kitu kinaendelea ndani hapo.
Kinawaumiza nini?
Si kina sasa kama mtu wa mpira kwa nini usiumie? Kama mtu wa mpira Ally Kamwe anasema jambo alafu wao nao wanakuja kusema Ally Kamwe, na wakati wao ndio walipaswa kusema wao wa kwanza. Utaachaje kuumia? Si unaona kabisa kuna mipango hapo ndani.
Mnateseka.
Eh?
Mnateseka.
Tunaumia eh. Ni mipango ni miaka yote mitano ni mipango. Mimi na kumbukumbu. Mlikuwa mnatufunga kutumia wachezaji, mmetufunga kutumia marefa, mechi tatu mnatufunga kwa sababu ya marefa.
Safari hii tarehe 1 inaenda kuwa ni mchezo namna gani haswa?
Mechi itakuwa ngumu.
Mnaenda kufuta uteja mbele ya Young Africans ambao
Mwenyezi Mungu akitusimamia ndo tunataka hivyo. Tusifungwe tena, mara itakuwa aibu. Na hasa kwa mwenyekiti wangu Mangungu.
Kwa nini Mangungu?
Yeye ndo mwenyekiti Simba na Yanga, ili wewe uwe na heshima nchi hii na watu wa kuheshimu. Kama kiongozi mkuu wa wanachama, we mfunge tu mtani wako, hata usichukue ubingwa. Akija anachukua, akija anachukua. Usiki mtu kupiga kelele. Lakini hivi ubingwa hatuna. Yanga anatufunga, akatufunga mara 6. Na anakuheshimu. Hamna atakaye kuheshimu, huwezi kupata star. Kama watu wanakufunga mara 6, we upo. Na ubingwa huna kombe lolote. Utaipata wapi heshima hiyo? Ndio ngao jamii ndo nini bana wewe? Ngao jamii ndo nini? Ngao jamii si kombe kwa kama vikombe vya mtaani tu hivyo.
Mliingia finali kombe la shirikisho, mafanikio.
Sawa, mafanikio tulipata kombe. Mimi nazungumzia vikombe, sio kuingia. Hatuna kombe chochote sisi nani beki siki. Hatuna sisi kombe chochote ndani ya miaka ambayo
msimu huu si matumaini yapo.
Mwenyezi Mungu akitusimamia ndo tunavyotaka. Tusikose, yani tusikose kombe lolote. Na kwa hali ilivyo tukimwamini mwalimu wetu na tukimpa nafasi, mwalimu wetu atatutoa hapa tulipo, atatupeleka sehemu kwa jinsi anavyokwenda, kwa sababu timu kila siku inaonesha kwamba ina kitu inakitafuta au kuna kitu kinatengenezwa na mwalimu Beka.
Ni kweli maingizo mapya katika dirisha dogo yameleta uhai ndani ya kikosi cha Simba.
100%. Sio 80, sio 70, sio 90, yani 100% tumefanikiwa kwa sababu tu ya watu the way wanavyocheza na mchango waliotoa kwenye mechi hizo ambazo tulizocheza. Yani mimi naamini sisi tumefanikiwa kwenye dirisha dogo kwa 100% Tumefanikiwa.
Chama.
Jana ulimuona kakimbia mpaka nikalamba jamaa, mbona huyu Chama au nani? Kakimbia kipande kirefu kamwacha mtu yani kenda mbio kwa sababu bwana huyu Chama ndo kakimbia vile au nani? Nimemuona amekuja kuendelea alipoishia. Kwetu sisi, sio kwa watu wengine kukwenda, sio Singida, sio wapi. Yaani kwetu sisi amekuja kuanzia alipoishia.
Amezaliwa upya.
Amezaliwa upya, naweza nikasema hivyo. Chama wewe umemwona hizi mechi mbili.
Amewaka.
Amewaka vibaya. Yaani mimi nachompendea yule jamaa yule ni mtu ambaye anajitambua. Nilimkataa, nisikilize. Nilimkataa kipindi kile anatuletea pozi, na mimi nawakubali sana viongozi wangu wa Simba. Simba Wakishakufanyia evaluation wakakuangalia kwamba bwana wewe, sisi tunavyokuona sisi tutakupa hichi, hatuwezi kuzidi, unaweza chukua, uwezi wewe basi. Ndio kilichotokea. Engineer akamwahidi hela nyingi, na kwa sababu alishamsajili karibu mara tano, maana kila mwaka Yanga wanamsajili Chama, walikuwa kila mwaka wanamsajili Chama, na kwa sababu walikuwa wanamtaka, basi wewe kama wanakutaka wewe nenda, sisi umeshatutumia vya kutosha hapa, umetutumikia vizuri, tunashukuru, umetupa mafanikio uliotupa. Kama hao wanafika bei, basi wewe nenda. Ndio watokea kwa Okello. Simba simuona Okello. Mimi narudia tena kusema kila siku, tangu lini? Tangu amekuja nikakwambia ni nyinyi, Okello ni mchezaji wa kawaida mno, na ndio maana tulivyokwenda Vipers sisi tukawaambia jamani, huyu ndio thamani yake, kama mnaweza mtubali kimchukueni, mtumchukue, hamuwezi hatuongezi hata shilingi 20 hapa.
Kwa maana watano wameingia chaka
vibaya, yani wamepogoma, wamechochora, wao wanakwambia hamna kitu mle. Mimi wallahi wa billahi wa taala, mimi nakwambia ajui yule, mimi nakwambia wa kawaida wa kawaida mno, mimi nakwambieni na nitasema hamna kitu, wa kawaida mno, anawaweka watu baadhi ya nje, watu nje wanakwenda kufanya kazi, anacheza hana shughuli.
Okello
Na mimi narudia, yani mara sita nazungumza, si hatukumkataa, si tulimfanyia valuation hiyo, tukasema huyu thamani yake ni hii kwa klabu yetu sisi, huyu thamani yake ni hii, hii hapa, chukueni, mnaweza mwezi basi, tukamwacha sisi yule, nyinyi mkaenda mpaka niseme nyie Yanga wao wakaenda wakatia mzigo wakachukua mali ya kawaida ile, yaani mle hamna shughuli.